Naam, karibu katika hadithi hii ya kusisimua, hadithi ya mdada wa ajabu. Hey. Basi kama wewe ni mgeni na kuomba usubscribe afu bonyeza kengele, maana unakwenda kupata hadithi nzuri kabisa. Hadithi ya leo inahusiana na vijana wanne, vijana hao ambao walikuwa ni wavuvi. Basi siku hiyo wakapanga waende kuvua baharini, katika bahari nzito. Basi wakiwa wamechoka, hawana kitu, wakiangalia jua kwa kama linazama, wakaenda mpaka katikati ya bahari. Walipofika katikati ya bahari bwana, wakabidi watupe nyavu zao kwa ajili ya kuvua. Wakatupa. Walivyotupa kuangalia kushoto kulia, mama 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 mama. Walipoangalia, toba ya Rabbi, toba toba, wakakutana na kiumbe cha ajabu. Oh, kiumbe kiko vizuri. Oh, kumbe alikuwa ni mwanadada. Inavyoonekana kwamba dada huyu wakati anasafiri na mtumbwi au boti iliweza kuzama, na alikuwa akielea katika kipande cha mbao. Basi wale wavuvi walivyoona, kwanza kabisa wakashangaa kuona dada anaomba msaada huku mabanda ya uwani yake yako juu juu kama brakes za Defender. Walipofika pale ikabidi wamuokoe yule dada. Akasema,
Asanteni kwa kuniokoa. Yaani nakwambia huwezi jua, mimi huku jamani, meli yetu ilizama, mpenzi wangu kazama kafa, wazazi wangu wamekufa, watoto wamekufa, nimebaki mimi tu.
Jamaa akasema usijali, nitakuokoa. Basi wakamchukua wakambeba kiutaratibu, lakini yule dada alikuwa anavutia sana. Naomba koti, wakamwambia sisi hapa dada tuna koti hapa, labda tuvue suruali.
Hapana, usivua basi.
Basi baada ya kufika nchi kavu, yule dada akawa amepona kabisa, akili yake ilikuwa iko safi kabisa, na uzuri wake ukaendelea kuwavutia wale jamaa. Jamaa walikuwa hawana nguo, ikabidi jamaa mmoja ampe shati yule dada, yani kama kumhifadhi vile. Basi yule dada akapika bonge la msosi, akapika msosi, pilau hili sijui makaroni haya, sijui samaki, akapika. Washikaji wakasema, oh dada, unajua kupika sana, chakula chako ni kizuri sana kama sura yako. Basi yule dada anahadisia jinsi ajali ilivyotokea, jamaa wakamsikiza, lakini wakawa wamefurahi sana. Basi baada ya hapo bwana, yule dada akaanza mitego tena. He, mara shike hapa, mara shike huku, mara shike kule. Mwanamke ana nguvu kwa mwanaume, we acha. Wadada bwana wakiamua kukutega wanakutega, wakiamua kung'oa wanakung'oa tu. Basi yule dada kwa kuonyesha mikogo
Anawaambia, sikilizeni niwaambieni, nataka niwapikie chai ya nazi. Mnaijua chai ya nazi nyinyi? Mnaijua? Mnaijua? Ngoja nipande basi.
Jamaa kusema hapana bwana, wewe ni mwanamke, mtoto mzuri kaa, sisi wenyewe tutapanda.
Hapana bwana, hata mimi naweza.
Nakwambia yule dada kwa makusudi kapanda yeye mwenyewe. Basi wakati anapanda juu huku nakwambia injini inatoa moshi, watu wanaiangalia vizuri. Sema yuko vizuri huyu katuni. Yaani huyu katuni kama angekuwa ndio wasanii wa Bongo Flava, kama huyu msanii huyu hapa, huyu akanani huyu anapendaga sana hizi nyeupe nyeupe, angemuokoa, ungesikia nige namba mara oh tufanye collab. Ngoja niendelee na story yangu mimi bwana mbea. Basi nakwambia dada akashuka chini. Baada ya kushuka chini akaanza kuwakaangia. Akaanza kuwakaangia chai ya nazi. Ushakunywa wewe? Kuna mshikaji mmoja yani yule pale yani akanamwangalia. Na dada nia yake kutokana alikuwa anataka kuwashukuru hawa watu. Alitaka angalau hata mmoja aseme dada jamani nimekupenda. Lakini washikaji wamekaza tu. Washikaji si kabila gani hivi hivi mtazamaji, hao watakuwa kabila gani hao watakuwa shamba namna. Basi ilipofika usiku yule dada bwana akaanza kubadilika. Kumbe dada mwanangu sio yule dada. Yule dada alikuwa ni nguva, tena nguva baharini, na alikuwa anafanyia mtego, alikuwa anawapima imani. Je, mwanadamu anaweza kumsaidia mtu kwa ajili ya kitu? Naona akaanza kubadilika, mikono yake ikaanza kuota mapezi. Mapezi, sio mapenzi. Maana naona kuna akili ya mtu hapa ataisha mapenzi. Mapezi, yani mapezi ya samaki ya kuelea. Akaanza kuota. Yule dada akaanza kukimbilia baharini sasa, kwa sababu hakutaka wale jamaa wajue kwamba yule dada ni samaki, ni nguva. Akakimbia baharini, kwenda baharini, kufika kule akabadilika Umeona basi anakimbia mwenyewe huko mabanda uani anarukaruka yani. Kakimbia mpaka kule, kufika kule akawatafutia zawadi nzuri sana akawaletea. Alafu jamaa walivyoamka wakaifungua wakakuta kuna madhahabu, macheli, magoti, maalmasi. Yani vitu vizuri vizuri vya thamani. Alafu dada akawapungia bye, akajigeuza samaki akaondoka zake huyo. Na hadithi yangu ikaishia hapo. Je, umeionaje? Umeipenda? Nikuletee nyingine? Basi kama umeipenda, naitwa Mr. Mbea Mbea, mzee wa mastori, au sio bwana? Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Sasa ngoja nikupe siri. Ukisubscribe pale, umesubscribe, usisahau kubonyeza kikengele kwa sababu nikitoa nyingine tu utaipata. Vile vile kuna video zingine hizo usisahau kuangalia. Naitwa Mr. Mbea, nitakuletea umbea kibao. Haya, kweli.